Habari za wakati huu mtazamaji wa makala hii ya mbinu bora za kukuza mazao ya mboga shambani. Anayekuletea makala hii ni Ali Masudi Kombo na msimulizi ni Asha Salim. Leo tutazungumzia mbinu za kisasa za kilimo cha mboga ambazo zinaweza kutumika shambani ili kuongeza uzalishaji na ubora wa mazao. Katika kilimo cha mboga kumekuwa na muhimu sana kwa lishe bora na kujenga uchumi wa familia nyingi. Hata hivyo, wakulima wengi wa shambani wanakabiliwa na changamoto za uzalishaji mdogo na mara nyingi wanapoteza mazao yao kutokana na magonjwa au hali mbaya ya hewa. Katika makala hii tutajifunza mbinu bora zinazoweza kutumika ili kuboresha kilimo cha mboga shambani. Kwa mfano, nyanya, pilipili na mboga za majani kama vile spinach na migomba ni mazao yanayoweza kukua vizuri katika udongo wa kawaida na yanahitaji matunzo ya kawaida. Badala ya kutegemea mbolea za kibiashara, yaani za chemical, ambazo zinaweza kuwa na madhara kwa mazingira, tumia mbolea ya asili kama vile mbolea ya samadi au mchanganyiko wa majivu na kuni, Green Nature. Mbolea hizi zinasaidia kuimarisha udongo na kutoa virutubishi kwa mazao yako. Umwagiliaji ni muhimu kwa mafanikio ya kilimo cha mboga. Tumia mfumo wa umwagiliaji wa matone, drip irrigation, au mfumo wa umwagiliaji wa mvua ili kuhakikisha mazao yako yanapata maji ya kutosha bila kupoteza maji mengi. Badala ya kutumia dawa za chemical, tumia njia za asili kama vile matumizi ya mmea wa neem kudhibiti wadudu au mchanganyiko wa maji ya sabuni na kuosha kwa kudhibiti wadudu. Hii itasaidia kulinda mazao yako na uhifadhi wa mazingira. Kwa upande wao, mabwana shamba wanaeleza mbinu na mikakati ya kilimo chenye tija.
Litaja kama au tunaliita kama PTC, yani Practical Training Center. Ni kituo ambacho ni cha mafunzo ya vitendo kwa wakulima. Dhumuni na malengo ya kituo hichi ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya tafiti mbalimbali za mazao na pembejeo aina mbalimbali ambazo zinaweza kutumika katika hali ya hewa ya maeneo mbalimbali ya Pemba, hususan maeneo haya ya Kangagani, kwa sababu ni kwanza tumechagua eneo hili kwamba ni eneo ambalo lina wazalishaji wengi sana wa kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo tumeamua kuwasogezea eneo hili la mafunzo kwa vitendo ili kuboresha taaluma zao. Wataalamu wanasema kuona ni kuamini. TAHA tumeamua kufanya kwa vitendo kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kama unavyoona, eneo husika limejumuisha hatua zote kuanzia kitalu, namna miche inavyoandaliwa, lakini pia shamba, namna vile ambavyo shamba linaandaliwa, limepigwa matuta vizuri, miche imepandwa kwa nafasi, na kila mche au kila zao lina nafasi yake ya mche kwa mche na huduma zake, namna linavyohudumiwa. Lakini pia tunakwenda kutambulisha kilimo cha tishu kacha kwenye migomba, miche ambayo imetoka maabara. Kama unavyoona ni mara ya kwanza kufanyika hapa Pemba, na tumefanya ili wakulima waweze kuona miche ambayo moja kwa moja imetoka maabara na haishambuliwi na magonjwa. Athari ambazo unazoziona ni kutokana na maji mengi yaliyo chini ndio yanayokwenda kukausha yale majani, lakini ni miche imara. Kama unavyoona miche inayokuja ni haishambuliwi na magonjwa. Kwa hiyo ni teknolojia mpya ambayo tumewaletea, na hiko ndio lengo kuu la kituo hichi, kuleta teknolojia mpya ambazo wakulima wetu wanaweza wakarithi au kuasili. Sawa sawa. Kama unavyoona tumejumuisha mazao mbalimbali. Kuna cabbage inafanya vizuri pia kwenye mazingira ya joto, kuna tikiti, kuna mchicha lishe, kuna bamia, kuna passion ambayo tunaonyesha namna gani ambayo passion inaweza kulimwa katika teknolojia yake ya kusimamishia majiti na kamba, lakini pia kupunguzia matawi. Lakini pia tungule namna gani inavyolimwa kisasa, kusimamisha majiti, kufunga kamba, kuhakikisha kwamba mche wako haushambuliwi na wadudu na magonjwa, na kuzingatia ratiba zote za madawa pamoja na mbolea.
Ya Daniel, mimi ni bwana shamba kiongozi wa taasisi ya TAHA. Yes, wakulima wanaruhusiwa kuja kujifunza katika eneo hili muda wote. Pamoja na kwamba mara nyingi tunaandaa vipindi maalum ambavyo tunawaalika wakulima kuja kujifunza hapa. Lakini wakati mwingine wakulima wenyewe wanapita kwa sababu eneo hili liko katikati kabisa ya mashamba ya wakulima. Wakulima wanapita wakiwa wanaelekea kwenye mashamba yao ama wakiwa wanatoka kwenye mashamba yao.
Lakini wakati mwingine tumekuwa tukipata maombi rasmi kutoka kwenye taasisi mbalimbali, mashule pamoja na wakulima, vikundi vya wakulima mbalimbali kuomba kufika katika eneo hili kupata mafunzo. Kwa hiyo mfumo wetu wa wakulima kufika ni mfumo huo wa wakulima kupita wakati wanatoka wanakwenda kwenye mashamba yao, kwa sababu eneo liko katikati ya mashamba, lakini pia ni kupitia maombi mbalimbali ambapo wakulima wamekuwa wakiomba kuja kufika katika eneo hili kwa ajili ya kupokea mafunzo.
Nao wakulima waliofaidika na kilimo hichi wanaelezea hali ilivyokuwa hapo zamani na sasa.
Ali Msani Fuadi, ni mkulima wa mboga mboga ambaye naishi Kangagani. Pia sasa hivi ni mwanachama wa TAHA. Mimi ni mkulima ambaye kwa kweli TAHA imenisaidia sana kwa mambo mengi. La kwanza ni kupata elimu, lakini elimu hiyo ni pamoja na utunzaji wa kumbukumbu, jambo ambalo nilikuwa sijui. La pili ni utayarishaji sahihi wa mbegu, jambo ambalo nilikuwa sijui. La tatu ni kuweka matuta haya ya kisasa, pia ni mambo ambayo mimi nilikuwa sielewi. Lakini la nne, baada ya kupata yote hayo kwa TAHA, pia TAHA kama TAHA wamenisaidia mimi mkulima na kikundi changu nusu eka hii ya vifaa vya ukulima hivi, ikiwemo drip kamili, filter na mtungi wa mbolea.
Mkulima kwa kipindi hichi cha utekelezaji wa mradi wa Kuza Kilimo Zanzibar, nimenufaika na mambo mengi, mojawapo ikiwa ni taaluma halisi ya uandaaji wa ardhi katika shughuli nzima ya uendelezaji wa kilimo cha mboga mboga na matunda. Pili, uchaguzi wa mbegu bora hususan katika nyanja ya kufanya tafiti wa mbegu gani inaweza ikafanya vizuri zaidi katika mazingira yetu ya Pemba, hususan katika ukanda wa joto huu wa mashariki.
Hata hivyo, mratibu wa mradi wa kusaidia wakulima katika maeneo ya Kangagani kisiwani Pemba, Caroline Mlete, anasema hali ilivyokuwa.
Caroline Mlewa ni mratibu wa TAHA Zanzibar, ninaangalia ofisi ya Unguja na Pemba. Katika moja ya shughuli zetu ni kuangalia jinsi ambavyo tunajenga uwezo kwa wakulima hasa katika elimu ya ugani. Inapokuwa katika kutoa huduma za ugani, tunaangalia njia mbalimbali, aidha kufikia mkulima mmoja mmoja au kufikia wakulima katika vikundi au wakulima kuja katika vituo vyetu vya mafunzo. Kwa Unguja tunavyo vituo vinne vya mafunzo na kwa Pemba tulikuwa bado hatujabahatika kupata eneo kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Na sasa hivi tunapoenda kidijitali inakuwa kwamba tunapunguza gharama nyingi katika kumfuata mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaona kwamba ni rahisi sana kujumuisha watu katika kituo kimoja waweze kujifunza kwanza mbinu mbalimbali za kilimo ili waweze kupata kilimo chenye tija na pia kujua aina tofauti tofauti ya mimea. Katika kituo hiki tumeweka mazao mbalimbali ambayo sasa watu wataweza kujifunza kuanzia kuandaa mashamba, kuatika mbegu, kuchagua mbegu bora, kuchagua na kuweza kupanda kwa nani katika ile jinsi ambavyo inavyotakiwa kupandwa, jinsi ya kuvuna na kuvuna kiusafi, jinsi ya kulisha ule mmea na jinsi ya kutunza ule mmea. Na katika kuliona hilo pia tumeona kwamba iwe ni sehemu ambayo ipo wazi muda wote, inakuwa sio kwamba paka mtu ampigie simu afisa ugani aende akamfuate katika eneo lake, lakini ni sehemu ambayo itakuwa wazi muda wote, Jumatatu mpaka Jumapili, ambao watu watakuja mbalimbali kuja kujumuika hapa na kuweza kujifunza mafunzo mbalimbali ya kilimo hiki cha horticulture.
Hata hivyo, waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shame Hamisi, amesema mafanikio yanayopatikana katika kilimo cha kisasa na kuwataka wakulima kujifunza katika kituo cha Kangagani.
Vinaelea vimeundwa na uundaji wakubwa ni viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya kuona kwamba washirika wetu wa maendeleo wanafanya kazi bega kwa bega na serikali kwa kushirikiana kuyatekeleza yale yote ambayo tumewaahidi wananchi katika maeneo mbalimbali yaende kutekelezeka.
Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Kilimo, wananchi wenzangu wa maeneo ya Kangagani, tunakuwa na miradi mingi, tumekuwa na washirika mbalimbali wengi, na tumefanya miradi mbalimbali kabla ya utawala huu wa awamu ya 8 na hata utawala wa awamu ya 7. Lakini ukifanya assessment, kwa maana ukiangalia ufanisi, maanake bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Jambo ambalo kulikuwa na miradi mingi imetekelezwa lakini haikuleta tija. Tumekuja kivingine, serikali imetuelekeza namna gani bora ya kutekeleza miradi kwa wakati wa sasa.
Mtazamaji wa makala hii, hatuna la ziada. Kumbuka tulikuwa tukizungumzia mbinu bora za kukuza mazao ya mboga shambani. Mtayarishaji wa makala hii ni Ali Masudi Kombo na msimulizi wako ni Asha Salum. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine.